Nataka nizungumze kuhusu madhabahu. Naomba unisikize vizuri. Nataka ninene kuhusu madhabahu. Kuna madhabahu mara mbili, kuna madhabahu mara mbili. Madhabahu ya shetani ambayo ni ya pepo, kuna madhabahu ya Mungu. Sasa wewe kama unaenda kanisani ama huendi kanisani, lazima ukuwe una madhabahu. Naomba unisikize vizuri. Kama una madhabahu ya Mungu, lazima madhabahu ya Mungu uiheshimu, lazima madhabahu ya Mungu uitii, lazima madhabahu ya Mungu uishughulikie, lazima madhabahu ya Mungu uwe unaifanyia ibada, kwa sababu madhabahu yoyote ambayo uko nayo huwa imekushikilia na hiyo madhabahu huwa inakuhudumia. Naomba nisikize vizuri. Madhabahu ina macho, madhabahu ina masikio, madhabahu ina pua, madhabahu ina miguu, madhabahu ina mikono. Nanipata vizuri? Kwa hivyo wewe kama umeokoka unaenda kanisani, lazima ujue kanuni za kukaa na madhabahu yako ya kimungu, ujue kuitumikia madhabahu yako, kuifanyia ibada. Watu wengi sana wako makanisani, lakini hawajui kufanyia ibada madhabahu zao. Unaona sasa? Ngoja nikwambie hivi, naomba unisikize vizuri. Wewe kama unaenda kanisani, madhabahu yako ifanyie ibada, kwa sababu madhabahu yako ndio imekushikililia, madhabahu yako ndio inakupigania. Nasikia sasa, kama kuna mtu anakupiga na madhabahu, basi ile madhabahu yako ya Mungu itasimama ikupigania. Kama kuna mtu atakupiga na maombi, ile madhabahu yako, yale maombi ambayo utakuwa unayaomba pale madhabahuni kwako, yale maombi ndio yatasimama. Kama kuna mtu anakutolea sadaka, ile sadaka ambayo unaitoa pale madhabahuni kwako, hiyo sadaka hiyo ndio itasimama ikutetee. Watu wengi mnaenda makanisani, lakini hamjui jinsi ya kufanya nini, kufanyia ibada madhabahu. Na wewe kama huendi kanisani, unaenda kwa waganga, basi hiyo madhabahu ya kwa waganga ishikilie sana, kwa sababu hiyo madhabahu, kama kuna kitu nakitaka katika madhabahu ya kwa waganga, lazima hiyo madhabahu itakwambia toa sadaka. Kwa mfano, hiyo madhabahu ya waganga inaweza kwambia toa sadaka ya mtoto. Wewe unataka biashara yako ikue, unataka kazi yako ikue, unataka kuwa famous. Utaambiwa kwamba toa kuku, utatoa ile kuku. Alafu utakuja uambiwe kwamba toa mbuzi, utatoa huyo mbuzi. Utakuja uambiwe kwamba na hiyo madhabahu leo toa jicho. Huwezi kukataa, maanake hiyo madhabahu ndio inakupa uwezo, utatoa. Kwa hivyo watu wengi sana hamjui kuabudu ama kutumikia madhabahu. Kama unaenda kanisani, jua jinsi ya kufanya nini, ya kufanyia ibada madhabahu yako. Nasoma maandiko hapa mara moja. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza. Naomba nisikize vizuri. Unasikia sasa? Nasoma maandiko, fungua hapo mara moja. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza. Sikia, Biblia inasema hivi: hizi ndizo amri na hukumu mtakazozitunza kufanya katika nchi niliyowapa Bwana Mungu wa baba zako amiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Mstari wa pili inasema vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na nchi ya kila mti wenye majani mabichi. Mstari wa tatu, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu zao za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifuteni.